Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo, na matumaini yangu ni kwamba Mungu anaendelea kukulinda, Mungu anaendelea kukupigania, na huruma na neema yake vinazidi kuwa nawe. Nimekujia na title isemayo viongozi wa Wabembe mnataka kuleta laana juu ya watu wenu. Mimi ninajua mimi ni mtu wa Mungu, na kazi ya mtu wa Mungu ni moja, kuongea popote ambapo uovu unaonekana. Yeremia anasema kaa mlangoni pa hekalu umwambie kila mtu anayeingia makosa na dhambi yake. Isaya akasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Israel dhambi yao. Narudia title inasema viongozi wa Wabembe waliopo Marekani mnataka kutuingiza kwenye laana ambayo hatutoweza kutoka ndani yake. Kiongozi ni baba, na baba akifanya dhambi, laana hiyo inaenda kwa kizazi. Narudia, ukiwa kiongozi wa watu, ujue wewe ni baba wa watu. Unapokosea unaingiza laana kwenye mji wako ama kwa watu wako. Ukitenda wema ama haki, unaingiza baraka. Ibrahim ametenda haki akaingiza baraka. Kaini akatenda uovu akaingiza laana. Naomba title hii tafadhali mshare. Najua wahubiri wengi hawawezi wakaongea, wenyewe ni wahubiri wakubwa, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama kuwa na Roho Mtakatifu ama kama kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kuacha kuona uovu unaendelea na unanyamaza, unasema una Roho Mtakatifu. Mimi nimekataa kuwa na Roho Mtakatifu. Yaani kama tu kuwa na Roho Mtakatifu ama kuongozwa na Bwana ni kuona maovu yanaendelea na kuyanyamazia. Mimi ulimwengu nimekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Isaya 56:10-12 anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe. Kila mmoja narudia, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Usema njooni, usema njooni, usema njooni, nitaleta divai na tunywe sana, kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Wachungaji wao ni vipofu, ni mbwa waliobubu, hulala usingizi. Kazi yao hawana kazi nyingine yoyote, wanatembea kwenye njia na maslahi yao. Mimi narudia tena, kama kuwa na Roho Mtakatifu ni kuyaona maovu yanaendelea na unayanyamazia. Mimi nimekataa kuwa na huyo Roho. Najua wote walioongozwa na Roho wa Bwana waliongea maovu ya watu. Sasa naongea na jamii ya Wabembe na naongea na viongozi wa Wabembe. Katika utangulizi, naomba nisome hiki kitabu kisikilize vizuri. Methali ya 12. Methali 12 mstari wa 26. Anasema, Mithali 12:26 anasema, mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia za wasio haki huwakosesha. Mwenye haki ni kiongozi wa wenzake, bali njia za wasio haki zitawakosesha. Nichange na kitabu hiki, Mithali ya 11 mstari wa 14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Naomba, mimi ni mdogo sana, sijui lolote, sijasoma, lakini najua hakuna chuo cha Biblia, hakuna chuo cha haya masomo ya kawaida kilicho na akili kuliko Mungu. Anasema pasipo mashauri taifa huanguka, taifa huangamia, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mimi nakuja ni washauri, nakuja ni washauri na nakuja tuojiane, tujue ya mambo yanaendeleaje na kwa nini yanatokea hivi. Ninajua andiko ambalo nimetanguliza la Methali 10 na ngapi ile? 12:26 amesema kiongozi anatakiwa kuwa mtu mwenye haki. Kiongozi ni nani? Kwanza kabisa kiongozi alitakiwa awe ni mtu anayeyaweza mengi, anayefanikisha mengi, aliye na uwezo wa kusaidia wengine bila kutarajia msaada wa kutoka kwa yeyote anayemwongoza. Huyo ndiyo kiongozi wa kweli. Yaani kiongozi alitakiwa kuwa mtu ambaye ana uwezo wa kuyabeba maisha ya watu wanaoongoza. Kiongozi anatakiwa awe mtu mwenye haki, mtu anayeishi na kutenda sawasawa na alivyotakiwa kutenda. Niliwalaumu kwa klipu mbili ambazo zimepita. Nimesema Wabembe mmekosea, kwa sababu wengi mnaowatia viongozi ni walevi na wazinzi. Mlevi hana akili kwa mujibu wa Biblia, mzinzi hana akili kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema kwamba ni nani mwenye macho mekundu? Ni mlevi. Na Biblia imesema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa viongozi wengi ambao tunawatia kwenye jamii zetu ni walevi na wazinzi. Jamii gani itaongozwa na walevi na wazinzi? Je, tutaongoka? Swali ni tutaongoka? Kuongozwa na walevi na wazinzi, je, tutaongoka? Tutakuwa salama kweli? Haya, mimi hilo bado ni swali, bado ni swali ninauliza na ninahitaji majibu. Je, watu kuongozwa na walevi tutaongoka? Hiyo tu ndo swali moja nilionayo. Kuongozwa na walevi tutaongoka? Sasa leo pointi yangu ni hii. Leo naomba nizungumzie swala la mtu kufa na michango mizima inavyoendelea na wizi unavyoendelea. Naomba tuojiane na naomba niwafungue watu macho. Mimi sijatamani nione watu wanaishi kwa tabu kwa ajili ya kuwafanya wengine waishi kwa raha. Hapana. Siamini kuwaona watu wanaishi kwa tabu na wengine wakila kuku kwa mlija. Hayo mimi siyaamini. Najua huo ni ukatili na utaleta laana. Sasa najua mnacholeta kazi nyie ni kuhamasisha michango ukitokea msiba. Yaani viongozi wa Wabembe, haswa viongozi wa masteti, ukitaka kuwajua ni viongozi, subiri mtu apokee taarifa ya msiba kwamba Afrika amekufepo mtu ambaye ndugu yake yuko huko. Hapo utasikia mchango unahitajika. Amekufa mtu Marekani, Mbembe, mchango utatakiwa.
Mchango sio dhambi, hebu niweke sawa. Mchango sio dhambi, mchango ni kusaidia. Lakini kwa nini kazi yenu ionekane tu wakati wa michango? Ninajua kuna ushetani nyuma yake. Ninajua wengi mnakimbilia michango kwa sababu mna ulaji kwenye hiyo michango. Sasa nimefanya utafiti, wengi wenu mnaojiita viongozi mmenunua tayari manyumba, tayari mnatembelea magari mazuri, maisha yenu yana unafuu, wakati wenzenu mpaka kulipia umeme wengine wanashindwa. Tunatumika kazi ni pesa zetu. Kama unatumika kazi ni pesa yako, kwa nini hakununua nyumba kabla hujawa kiongozi? Najua naongea na watu wakubwa, najua naongea na watu ambao mnajiamini kwa namna yoyote, ila mimi kazi yangu ni kunyoosha dunia. Nimepewa kazi ya ubiri wa Injili, na Injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta wokovu. Nataka watu wasaidike, sijataka watu waishi kwa tabu, kwa kuteseka, wakati maisha yenyewe haya ni tabu tu peke yake. Sasa wengi wenu kazi yenu inaonekana inapotokea swala la msiba. Hapo ndipo mnachangiza pesa na kutuma mahali husika. Hapa ndipo pointi zangu zilivyo. Naomba tuma hii video kwa wabembe wengine, tusikilize haya maneno haya. Hata kama nimeongea mengi tangu mwanzoni mpaka hapa, tuanzie basi mpaka hapa. Mtu akifa, kwa mujibu wa masteti, watu wanachangiza pesa ya kusaidia, ambayo sio dhambi, huo ni utu na ni ubinadamu. Lakini je, wanaochangiza pesa ama wanaokongoa pesa, nia yao inakuwa kweli ni kusaidia? Hilo ni swali utakaobaki nayo wewe, sababu vya kusaidia havina sheria. Yaani ukitaka kabisa kumsaidia mtu au mwekee sheria, unasaidia yeyote. Sasa hivi kuna msiba mahali fulani Bowling Green, imetumwa sauti kila state, kila siri jirani wachangize $50 kwa familia, na state wenyeji, yani mahali ambapo walifiwa wao, wachangize $100. State jirani ni state kama tatu, kuko Louisville, kuko Lexington, ipo Frankfort, wote 50 50. Naomba tuende kwa hesabu. Mfano Louisville zipo familia 200, Bowling Green 200, Frankfort kwa sababu sina uhakika nayo sana, tuwape familia 50. Frankfort tuwape familia ngapi? 50. Ukichanganya Bowling Green familia 200, 200 kujumulisha mara 100 inatupea hesabu ya 20,000 ya dala. Sijaenda shule sana, lakini utapiga hesabu wewe uliyekwenda shule. Bowling Green kuna watu, mfano huu ni mfano, wanaweza wakawa zaidi ya hapo, na najua ni zaidi ya hapo, ila nimeweka mahali ambapo tusibishane tu, tusibishane, sijataka tusibishane. Sasa nataka tusibishane tu. Watu 200 Bowling Green. Ninavyoijua Bowling Green wanaweza kawa zaidi ya hapo. Watu 200 wa jamii ya Wabembe ni 20,000 za dala. Louisville watu 200, dala 50 50 kwa familia. Hiyo ni 10,000 ya dala. Lexington, wapi? Lexington watu 200, 50 50, 10,000 nyingine. Frankfort 50, ukichanganya Na 50 nyingine inakuletea idadi ya elfu ngapi? 2050, 2500. Ujumla wa pesa yote hii 10,000, 10,000, 10,000, 20,000 na 2500 inatuletea hesabu ya 42,500 za dala. Huo ni mchango tu. Hapo hatujapiga hesabu ya state jirani. Hapa naongea tu siri jirani. Hatujapiga hesabu ya state jirani walifanya nini. Hatujapiga hesabu ya ni watu kweli wana uziada gani. Jumla ya pesa kwanza ya hesabu yangu kwa mujibu wangu, sio kwa mujibu wenu, kwa mujibu wangu ni dala 42,500 za mazishi, yani za kusaidia msiba. Hii pesa tuigawe na tuivuruge tu. Pesa tuigawe na tuivuruge. Tunakuja kwa sanduku. Sanduku nimefanya utafiti, kuna ya dala 1,000, ya gharama zaidi ni 5,000. Sisi tunakwenda kununuliwa sanduku, wengine wanajichagulia, hatununui ya zaidi ya 3,000, 2,500, 1,000, ila kwa sababu tusibishane, naweka sanduku 3,000. 3,000 ya sanduku. Tunakuja mahali pa kuzikia. Marekani nzima average ni 7,000. 7,000 unanunua udongo wa kulipia, unani wa kuzikia. Kwa sababu tusibishane sana, naweka 10,000. Tunalipa 10,000 kwa kuzika. Nguo za kumvika mtu inaweza ikachukua 200. Kwa sababu tusibishane tu, tunaweka 1,000. Tusibishane kabisa, 1,000. Baadaye familia, kuwasaidia familia. Sijui kama mnawasaidiaga, sijui kama mnawapaga pesa, ila kusaidia familia tunatia mfano 5,000. Najua mpelekaji zaidi ya hiyo. Mnaweza kapeleka 2,000, 1,000, 3,000, 5,000 mfiki. Mnawapa 5,000 familia. Nataka tu tusibishane, napiga hesabu iliyo sawasawa na wizi wenu, ili pia na mimi niwasaidie kuiba kidogo. Jumla ya yote tumetumia 19,500 ya dala. 19,500 ya dala. Hiyo ndo ambayo tunaitumikisha. Kwa ujumla wote ni hiyo pesa, ama tutie 20. Sasa kitu kimoja ambacho kinaonyesha kweli viongozi wetu mnakuwa mnaibia pesa ama mnaiba pesa, hatupewagwi mrejesho. Mnaona hapa nilipopiga hii pesa hesabu zio zimepishana. Wewe ukiona tu zimepishana mahali, wewe ujue tu ni kwa sababu hatujasoma, lakini najua mpaka hapa nimejitahidi. Sasa hii pesa tumetoa kwenye ile 42, 40 ngapi hapa? 42,500, tumetoa 19,500, imebaki 23. 23 ya dala imebaki chini. Swali, hiyo pesa inayobaki chini inakwendaga wapi? Ninapigia hesabu kwa msiba mmoja huu. Marekani kote kwenye masteti baadhi tuna misiba kote, na kote wanachangiza pesa. Kila state wanapofia wanachangiza pesa, na masiri yote jirani. Na zipo siri ambazo kuna watu hata zaidi ya hao, na pia zipo siri ambao wanachangiza mpaka 200 kwa familia. Matokeo yake wanaojidai kuyaweza mambo ni viongozi. Nimenunua nyumba, nimefanya hivi. Sisi huku tunabaki tunaumia.
Tulikuwa na msiba nyumbani, na pia ili kwanza niliongea, kuna wamama wengi wanalalamika, kuna pesa zao wanatoa lakini hazionekanagi, woga watoke kwenye list. Tulikuwa na msiba nyumbani, ba mdogo alifariki Kongo, Wabembe walikuja wachache, alafu sijui kama waliacha mchango wa ngapi, ila nina uhakika msiba ukitoka Kongo kila mtu anachangizwa dola 20 20. Sasa 20 20 20 tukipigia hesabu ya familia 200 ni ngapi? Kwa nyie ambao mnaenda shule, 20 kwa 200 inakuja 400, 4,000. 4,000 yote. Sisi sijui mama anajua kama alileta msaada wangapi, hata sijui tu pesa tu ambazo alileta. Nasema nyewe watu, uwezi utaendelea hadi lini? Niombe tufanye vitu kwa haki, tufanye vitu kama wanadamu. Kama pesa imetolewa kwa ajili ya msiba, haijalishi itapatikana ngapi, pelekeni hiyo pesa yote kama jinsi ilivyokuja, na kama itabaki, watu wao wanapewa mrejesho. Tumepata pesa fulani, tumetumia pesa fulani, imebaki pesa fulani. Niombe, huwezi ukataka kufaidika kwa mtu ambaye amekufa, utajichukulia laana. Ndio maana nimesema mnataka mlete laana juu yetu. Tutumikishe utu, tutumikishe utu, tutumikishe binadamu na uongozi. Tungetakiwa kuwa watu ambao tutafundisha vijana wakati mwingine mambo ya kwetu. Tukawa siku moja kwenye msiba mahali fulani, nikawa nimeuliza hivi kwa nini tusiwe na vikao vya vijana tunafundishwa? Hey, vijana waga msikilizi. Kwa hiyo vijana tunasikiliza kuchangiza pesa za misiba, hatusikilizi kuambiwa. Nye watu, tafadhali tufanye vitu kwa haki. Nauliza, 23,000 inaenda wapi? Inaenda wapi? Kibaya zaidi, hata kama tufiwe na mtu leo, hafe mwingine kesho, bado mtachangiza pesa. Wenzenu wanafanyaga hivi. Bana, msiba wa mtu fulani tulitumia pesa fulani, imebaki pesa fulani. Msiba mwingine utakao kuja, basi toeni kila watu dola 100 100, ami dola 10 10, kwa sababu tuna pesa ambayo ilibaki. Hapo mtaeleweka kidogo. Ila kwa nyie mnasema usipotoa hatutakujia. Tuwe na utu. Na shauri kama mtu wa Mungu, tuishi kwa kutenda wema. Hii ni injili ama sio injili? Utajua wewe. Nachojua injili sio maneno mazuri ya kuwafariji. Injili ni kutaka kufanya watu waishi kwa amani, na ndiyo kazi yangu. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.